Kwa ndugu, jamaa na marafiki na wafanyakazi wenzie waliokuwa wakifanya kazi pamoja na marehemu. Lakini kikubwa, ndugu zetu Waislamu, tunakumbushwa au tunaambiwa kafa bil maut wa kwamba kifo peke yake kinatosha kuwa mawaidha. Na kupitia kisomo hiki au na dua hii tunaendelea kukumbushana na kujikumbusha kwamba yeye ametangulia na sisi tutafuatia. Hatujui baada yeye atafuata nani, itakuwa wapi, saa ngapi na katika mazingira gani. Kikubwa ni kufanya maandalizi. Tufanye maandalizi ya safari yetu ya mwisho kule tunapoenda, na kitakachotusaidia huko tunapoenda ni yale matendo mema tunayofanya katika uso huu wa dunia. Mwongoza shughuli wetu hapa amesikitika, amesema waimbaji kaswida wengi hapa hawaonekani. Na kupitia kauli ile na maneno aliyosema kakaangu pale Huraira, na mimi nikatafakari nikasema, ndio haya tunayoambiwa, kitakachotusaidia huko ni yale mema tuliyofanya hapa duniani. Ikitokea wewe umetangulia, kwa akili ya kawaida kabisa binadamu wanasema mimi na yule ndio shifanya nini, tushamalizana, kwa sababu mimi nikiondoka nitaondoka peke yangu, nitawaacha wengine. Halikadhalika nao wengine wakiondoka watawaacha wengine. Ni aghalabu sana mtu anapofariki watu wengine kuendelea kumkumbuka kutokana na ule mchango mkubwa alioufanya. Lakini kikubwa kama binadamu, kitakachotusaidia mbele ya safari ni yale matendo mema uliyoyafanya wapi? Duniani, kwa sababu siku utakayokufa hauna utakayekwenda naye, utakwenda wewe peke yako. Kikubwa ni kufanya maandalizi. Mimi shehe wangu habari hizi nimezipata kutoka kwa ndugu yangu Omari jana saa 7 kanipigia simu, bwana, kesho kutakuwa kuna dua ya Ukhti Sakina, tafadhali naomba na wewe uhudhurie. Na mimi kwenye uongozi wangu nimejiwekea utaratibu katika jambo lolote linalohusiana na masala ya dini, mimi sitoi udhuru. Leo sisi wale watu wa mpira mpira na siasa wanajua kule kwetu jimbo la Segerea leo kuna mashindano ndo fainali, lakini nikasema jambo hili ni bora zaidi kuliko ule mpira unaokwenda kucheza wapi kule. Kwa hivi vitu kama binadamu lazima tuvipe kipaumbele. Mambo yote yanatuhusu sisi wanadamu katika hii dunia, lakini kikubwa wewe kitu gani unakipa kipaumbele au kitu gani unachokichagua kukiona kwako cha umuhimu. Kwa hiyo mimi niwahusie na niwasisitize, najihusia mimi nafsi yangu, lakini na wenzangu na viongozi wenzangu wote, linapokuja suala la dini, mambo mengine yote ya kidunia tuyaweke nini pembeni, kwa sababu hapa tumuombea dua mwenzetu, lakini vile vile tunajiombea dua na sisi wenyewe. Na la mwisho niwasisitize ndugu zanguni, katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi hali sio shwari. Hali sio shwari kwa sababu mmomonyoko wa maadili umekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Na miaka ya nyuma kidogo walikuwa wanalengwa makundi ya vijana, lakini sasa hivi wanaotaka kutuharibia wanawalenga zaidi watoto wetu, vijana wetu. Kwa mimi niwaombe Waislamu tuliohudhuria hapa, hasa walimu wetu wa madrasa, tufanyeni kazi ya kuwafundisha watoto wetu dini, lakini pia tuwalee katika masala na mazingira ya kidini, kwa sababu wako watoto wanaenda chuoni, wakifika huko mtaani ni mashetani. Tuwafundisheni dini, lakini pia tuwasisitize, tuwalee vijana wetu katika masala ya dini. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.